Fasutratu limamu lahu sutra, na imechukua hadithi Ibn Abbas anasema nimepanda mimi punda atan jike, nimepita nyuma ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa baina sufuf, hakuna mtu amekataa amesema, lakini amepita nyuma ya Mtume. Kama una imamu, wewe imamu unasali nyuma ya imamu, wewe maamuma, habita mtu mbele yako kwa ajili udhu hana au udhu yako imeharibika ndani ya sala, machie, usimzuie. Ile kuzuia mara kwanza, ya pili, ya tatu, hii wakati uko peke yako wewe au wewe imamu. Watu wengine mnampiga ngumi. Mtume anasema mara kwanza mzuie, ya pili, ya tatu pigana naye shetani. Mwingine apiga hivi ndani ya sala. Inakusudia falyuqatilu, amzuie kwa nguvu, sio kukatilu. Kama Mtume anasema Isa inashuka siku kiyama, yaksiru salib wa yaqtulu alkhinzir. Kayfa yaqtulu alkhinzir? Yaqtulu qatl? La. Kwa nini? Shariatuna qalat inna imra'atan dakhalat an-nar bisababi hirra. Kwa nini anaamua khinzir bila hatia? Sio huyo na roho. Ulama wanasema yaqtulu yamna'uhu yamna akluhu. Kama haba mtu anapita mzua ya pia, mtu anasemaje? Pigana naye, pigana naye, pigana naye au mzuie kwa nguvu. Anazuia, manake sio anachinja. Sasa mimi nakubali mtu kama amesali sutra, watu wameshaondoka, sikaa hapa hapa tu kutafuta sutra kutembea, sasa hii sio sahihi. Jumhur ulama wanaona sutra mustahaba wala wajiba, na mimi kauli yangu rai yangu hivi, lakini wao wanakubali kauli Ahmad bin Hanbal as-sutra wajiba. Umeelewa Sheikh? Wallahu a'la wa a'lam, jazakumullahu khair.